Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, natumai umeshinda vyema. Asante sana kuendelea kujiunga nasi kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Mimi ni Isha Chidzuga, lakini moja kwa moja tunaelekea hadi nchini Afrika Kusini ambapo hii leo alikuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini mwenda zake Nelson Mandela alizikwa katika maziara ya babu zake katika kijiji cha Qunu, Afrika Kusini. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na watu 4500, kati yao ni watu 450 pekee waliopewa idhini ya kupata fursa ya kufika na kuona mahali alipozikwa. Sifa tele na rambirambi zilitolewa kuhusu maisha ya kiongozi huyu ambaye kifo chake kimeacha pengo kubwa sio tu katika utawala bora barani Africa bali katika ulimwengu mzima.
Ikiwa hii leo ni siku ya mwisho kwa raia wa Afrika Kusini na ulimwengu mzima kumpa buriani aliyekuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, shujaa, kiongozi mwenye mfano wa kuigwa na ulimwengu mzima, Nelson Mandela aliyejulikana na wengi kama Madiba au Tata. Viongozi mbalimbali wakiwemo marais kutoka barani Africa, wageni mashuhuri, jamaa na marafiki walijumuika hapa kutoa heshima zao za mwisho, ikiwa siku ya ndio kilele cha siku 7 zilizotengwa za maombolezi.
This world icon worked tirelessly even after the achievement of democracy in South Africa to continue improving lives.
Zaidi ya watu 4500 walihudhuria mazishi haya ya mwenda zake Mandela, mazishi yaliyofanywa kwa njia ya kitamaduni ambapo jeneza lake liliwekwa juu ya ngozi ya chui kama ishara ya mti mkubwa kuanguka.
A very important philosopher, a very important pragmatist, a very important president.
Mbele ya jumba ambapo maombi ya mwisho yalipofanyika, mishumaa 95 iliwashwa, hii ikiwa ishara ya maisha aliyoishi duniani na jitihada zake za uongozi Afrika Kusini.
One of his favorite stories was of him chasing a piece of chicken with a fork at a dinner table with the family of a girl that he wanted as his girlfriend.
Sio familia tu waliomjua Nelson Mandela, marais waliohudhuria wakiongozwa na rais wa sasa wa Afrika Kusini Jacob Zuma nao pia walipata fursa ya kutoa risala zao, huku wito ukitolewa kwa raia wa Afrika Kusini kuendeleza sera za hayati Nelson Mandela.
Mandela's life also represented what was promising about the continent's future.
Madiba is very much our leader, our hero, our icon.
Madiba showed us the way.
As your journey ends today, ours must continue in earnest. Comrade Ahmed Kathrada.
Rafiki wa karibu aliyefungwa jela naye kwa miaka 26 katika kisiwa cha Robben Island wakati wa vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, Ahmed Kathrada alitoa kumbukumbu za mwisho. Ni dhahiri kuwa hayati Nelson ameacha pengo kubwa tu, sio tu kwa utawala bora barani Africa bali ulimwenguni.
I have lost a brother. My life is in a void, and I don't know who to turn to.
Baada ya kukamilika kwa maombi, mwili wa mwenda zake Mandela ulipelekwa kwenye maziara ya familia yake na ni watu 450 pekee waliopewa idhini ya kuhudhuria maziko hayo yaliyofanywa na jeshi la nchi hiyo. Ndege tatu zilibeba bendera ya Afrika Kusini angani na nyinginezo zikionyesha ishara ya buriani kwa hayati Mandela. Maisha yake yatasalia katika kumbukumbu ya vitabu vya historia ulimwenguni. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na Mola aweke roho yake mahali pema peponi. Bila shaka bara nzima na ulimwengu mzima umeweza kumpoteza kiongozi mtajika. Huku aliyekuwa rais wa Afrika Kusini marehemu Nelson Mandela akizikwa mapema hii leo, Wakenya hapa nchini pia walimkumbuka shujaa huyu wa bara Africa na dunia nzima. Kasisi Timothy Njoya aliongoza misa hiyo ya kuwasha mishumaa maalum katika kanisa la PCEA. Jaji Mkuu Willy Mutunga pia aliungana katika misa ya kuadhimisha siku teule barani Africa, kauli mbiu ikiwa ni umoja kati ya Wakenya wanapomkumbuka Nelson Mandela.
We have heard of and read about his limitations as a human being. He himself Was a supreme master of self-criticism. And what we must do in our lives going forward is to build on his strength and rescue his limitations, rather than what I see at times a polarized debate that has invariably been unusefully dogmatic.
Did not stay in power. He did not see power as something to grasp and to grab and to aggrandize. He didn't die in power, in office. He didn't even feign himself to be what we are calling him, the greatest. He saw around him many others who could lead South Africa and handed over power to them.
Na tukirudi humu nchini, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wamefanya maandamano yaliyopelekea uharibifu mkubwa wa mali jijini Nairobi baada ya mmoja wao kupoteza maisha katika hali ya kutatanisha. Kulingana na OCPD wa kituo cha Central hapa jijini Nairobi, mwanafunzi huyo alizuiliwa ndani ya seli moja na akapatikana asubuhi akiwa amejitoa uhai kwa kujitia kitanzi, jambo lililopelekea wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kughadhabishwa na kuandamana. Hapo jana mwanafunzi mwingine mmoja aliuawa wakati wa maandamano hayo.
Maafisa wa polisi walikuwa wamejihami kukabiliana na wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Nairobi, lakini mambo yalipokwenda mrama, ikasalia hali ya mguu ni ponye. Polisi sawia na wanafunzi hao walirushiana mawe na vitoa machozi, huku baadhi ya wanafunzi wakijeruhiwa. Kulingana na wanafunzi waliokuwa wakiandamana, mmoja wao alikamatwa na kufungiwa katika kituo cha polisi na baadaye kupatikana amefariki.
A student was arrested, put in the Central Police cells, and the following morning we got reports that he committed suicide by passing an electric wire over his neck, and therefore he committed suicide by strangling himself. We wanted to seek the way of addressing this matter.
Na hakuishia hapo. Wanafunzi waliojawa na ghadhabu walivamia magari ya wapita njia usiku wa kuamkia leo, kando na kuharibu mali ya thamani isiyojulikana, kitendo kilichowavutia polisi kuingilia kati na kumuua mmoja wao kwa risasi pale waliposhindwa kuwadhibiti usiku wa jana.
Unfortunately, some students went and involved the police in running battles. Yesterday at night, one of our students was shot dead by a bullet, which we have a canister. We have the cover of that bullet.
Madereva wa magari walilazimika kutafuta njia mbadala, hasa wale wa malori ya mizigo ya masafa marefu na hata waliokuwa wakielekea mitaa ya Westlands, kwani wanafunzi hao walifunga barabara ya Uhuru na ile ya University Way. Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Central Patrick Oduma, mwanafunzi aliyofungwa seli alikamatwa kwa madai ya kupanga njama ya kuteketeza moto sehemu ya chuo kikuu cha Nairobi. Kufikia sasa polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusu kifo cha mwanafunzi huyo Erastus Abok aliyeaga punde tu baada ya kufika katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa matibabu. Imekuwa ni kibarua kigumu kwa maafisa wa polisi ambao wako hapa jijini kujaribu kusitisha maandamano haya, huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wakisema kwamba hawatositisha vurugu hadi pale watakapopata ukweli kuhusu kifo cha mmoja wao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na kutokana na vuruma hilo, chuo kikuu cha Nairobi inaarifiwa kwamba kimefungwa mara moja. Kufuatia mlipuko wa guruneti hapo jana katika barabara ya Juja hapa Nairobi, katika eneo la Pangani, ndani ya gari la uchukuzi, mtu mmoja zaidi ameripotiwa kuaga dunia hii leo katika hospitali ya Kenyatta, na hivyo idadi walioaga dunia kupanda kufikia watu 6. Frank Otieno anaarifu zaidi.
Ndani ya hospitali ya taifa Kenyatta, Emmanuel Mbithi anauguza majeraha aliyoyapata kwenye shambulizi linalokisiwa kuwa la ugaidi, majeraha aliyokumbana nayo alipoingia ndani ya gari la uchukuzi wa umma katika barabara ya Juja eneo la Pangani.
Ilikuwa imejaa, lakini kuna kijana alishuka.
Na mimi nikaingia, nikaenda kukalia hiyo nafasi yake huko nyuma. So tukiendaenda kidogo vile ni hapo Pangani kuna traffic controllers, traffic police wana control traffic, alikuwepo, ndiye alisimamisha magari. Tukikaa hapo ndio nilisikia tu pa a blast na nika blackout.
Mbithi ambaye alikuwa na ugumu wa kumpigia mkubwa wake simu ili kumjuza juu ya ajali iliyompata, alilazimika kuomba msaada wa mwanahabari Sharon Momanyi kumsaidia kubonyeza simu yake ili mwajiri wake afahamu aliko. Papa hapa hospitalini Kenyatta amelazwa Joseph Musyoki Mwasia mwenye umri wa miaka 23. Mwasia hana budi kumshukuru Maulana kwa kuwa angali hai. Alikimbizwa hapa jana kutoka Wajir akiwa na majeraha kadhaa ya risasi kwenye kile anachokitaja kuwa uvamizi wa shambulizi la ugaidi. Watu wasiojulikana walimimia risasi mchuuzi huyu wa barafu mjini Wajir, yeye pamoja na wengine bila kutarajia.
Hizi huku kwingine hakuna risasi, zilikuwa zinangonga zikitoka. Hii ndio ilingonga hapa ikang'oa meno, ikapandia hapa, ikakuja mpaka hapa. Sasa hii ndio nangojea kwenda theater.
Daktari Ruguru Nyaga wa hospitali ya Kenyatta anathibitisha visa vya mashambulizi hayo ya Pangani na Wajir.
2 have gone to theater. They had gunshot wounds, and the other 5 have been admitted.
Wakati huo huo, anasema mgomo wa madaktari umeathiri viwango vya huduma zinazotolewa kwa wagonjwa hapa.
But the situation is overwhelming. We have very many patients, and we are overstretched, but we are trying to manage. We are hoping that the strike will end soonest.
Ni mashambulizi yanayozua hofu huku Wakenya wakiachwa kushangaa ni lini jinamizi la magrunedi litatuondokea. Aidha, yanakuja wakati Wakenya wameanza kujumuika kwa msimu wa sikukuu ya Krismasi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Mgomo wa madaktari umeingia siku yake ya sita na unaonekana utazidi kuendelea. Hii ni baada ya pande mbili kukosa kupata suluhu, na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohamed, ni mgomo unaoendelea kuleta maafa zaidi na kutatiza shughuli za huduma katika kaunti nyingi humu nchini.
Dhihirisho bayana ya jinsi hali ilivyo katika hospitali mbalimbali ya serikali ya maeneo tofauti nchini baada ya mgomo wa madaktari unaoingia siku yake ya sita hii leo. Ni mgomo ambao umeibua hisia tofauti katika kaunti hii ya Taita Taveta, huku mmoja wa wagonjwa akiaga dunia baada ya kutoruhusiwa kuingia hospitalini kupokea matibabu.
Tunakosa watu wa kutusaidia, maana ukisema hata utaenda kwa private pesa ni nyingi. Kwa hivyo kile tunaomba ni afadhali madaktari warudi.
Serikali yetu tafadhali iangalie madaktari, hakuna mtu muhimu isipokuwa daktari.
Katika kaunti ya Nandi taswira ni sawa na sehemu nyingine. Familia hii ilifika katika hospitali ya wilaya ya Kapkatet, kaunti ya Kericho, kuchukua mwili wa mpendwa wao, na bila kibali ya daktari wa hospitali hiyo ambao wamesusia kazi, hawawezi kumzika mwanao licha ya maandalizi ya mazishi waliyofanya.
Na wanataka tuende tuchukue barua kutoka kwa polisi, na polisi wanataka ya daktari. Sasa tumeshindwa tutaelekea upande gani? Na maiti tulikuwa tunataka tumshike leo. Sasa sijui tutafanya usaidizi gani?
Washikadau na viongozi wamekuwa wakitoa rai kwa madaktari kusitisha mgomo wao, huku mvutano kati ya madaktari na serikali ukisalia kuwa butu ule usiokuwa na suluhu. Idadi kuu ya Wakenya wamesalia kuumia na masala hayo. Kauli mbiu wanayotoa ni kupatikana kwa mwafaka wa haraka. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Tiba za asili zipo au hazipo? Na kama zipo ni wangapi wamefaidika nazo? Kwenye taarifa ifuatayo, Franco Otieno anatupatia masimulizi kuhusu kijana mmoja aliyetahiniwa mwaka huu katika kidato cha 4, mtihani ambayo nusura ikose kwa sababu ya ugonjwa uliomnyima raha na kuhitajika kufanyiwa upasuaji. Upasuaji huo ulikuwa ghali sana na hivyo mamake kuamua kumtafutia tiba mbadala.
Simon Kimani Kamau ni kijana aliyesononeka sana kutokana na ugonjwa uliomhangaisha kwa muda sasa. Kimani alipatikana na hali iitwayo katika lugha ya madaktari kuwa aortic aneurysm. Aortic aneurysm ni hali inayoonyesha kutanuka na kupanuka kwa mshipa mkuu unaotoa damu safi iliyokwisha kupokea hewa safi ya oksijeni kutoka mapafuni na kupitishwa kwenye moyo tayari kusambazwa kote mwilini. Aortic aneurysm humsababishia mgonjwa maumivu makali tumboni, kifuani, mgongoni na kukosa raha kwa ujumla.
Hayo ni kutokana na kutatizwa kwa usambazaji damu mwilini pale mshipa mkuu uitwao aorta kwa lugha ya biolojia kutanuka na saizi yake kuwa isiyo ya kawaida. Ndiyo hali aliyokumbana nayo Simon Kimani Kamau aliyekuwa mwanafunzi katika shule ya sekondari ya Subukia, kaunti ya Nakuru. Mamake Bi Margaret Mwende akawa mtu wa mawazo muda wote na kushikwa na wasiwasi ikiwa kweli kijana wake angeweza kufanya mtihani wa KCSE ya mwisho wa elimu ya sekondari mwaka huu. Hali ya kijana ilizidi kuwa mbaya na sasa alichohitajika kufanyiwa ni upasuaji spesheli ili kurekebisha hitilafu hiyo kwenye mshipa mkuu. Hospitali ya Nairobi Heart Clinic ikamwandikia barua ya kumtaka aende nchini India kwa zoezi hilo ambalo lingemgharimu shilingi milioni 2.5.
Tulipofanya mchango pesa hazikutosha juu tulikuwa tunatakiwa 2.5 million na tukapata 500,000 peke yake.
Lakini ile pesa ilikuwa inatakikana ni 2.5 million, 1.5 ya matibabu, kitu kama 1 million yule mtu ataenda naye na kukaa naye na kumulisha.
Mungu naye si Athumani. Maji yalipoonekana kuzidi unga, wazo lilimjia mamake kijana huyu, tiba za miti asili. Ndipo wakajaribu bahati ya kutembelea kliniki za tiba za asili huko Nakuru.
Mimi kuna pahali palifika nikawa nimefika mwisho. Na Mungu akaingilia kati, tukaweza kupata daktari wetu ambaye anaendelea kunitibu.
Hayawi hayawi huwa Kimani hatimaye alijiunga na watahiniwa wenzake katika shule ya sekondari Subukia, na furaha haikufichika machoni pa kila mtu. Walimu na wanafunzi wenzake wakawa na shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpa neema, ari na matumaini ya kujipangia maisha yake ya siku za usoni. Waafrika walitegemea tiba za miti asili kabla ya wakoloni kuja. Tiba hizo yamkini ni njia mbadala wakati magonjwa fulani yanayotishia uhai yanapogonga hodi.
Dawa yetu ya kienyeji ina dhamana nzuri kuliko ile ya kizungu kwa sababu tunapata other than Kimani ambao amekuwa na figo ambao imekutokana na infection na za pneumonia, ni kwamba watu wengine wamepata madhara ya figo kutokana na kunywa dawa ya kemikali.
Madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Tiba na uponyaji umeonekana kwa kijana Kimani ambaye hadi sasa hajaenda India kwa upasuaji, lakini matumaini yapo kwamba anazidi kupata nafuu. Aortic aneurysm ni hali inayoweza kusababisha kuganda kwa damu kutokana na damu kupunguza kasi inapofika pale palipotanuka kwenye mshipa mkuu aorta. Frank Otieno, KTN leo Jumapili.
Naam, mtazamaji, katika taarifa za kisiasa, zimesalia siku 5 tu kabla ya uchaguzi mdogo wa kaunti ya Bungoma kiti cha useneta kufanyika. Wagombezi mbalimbali wako mbioni kuhakikisha kwamba wanawarai wapiga kura wajitokeze na kuwapiga kura ifikapo tarehe 19 mwezi huu. Mwenzangu Frank Otieno basi na taarifa kuhusu shamra shamra na pilka pilka za hapa na pale za wagombezi hao katika maeneo mbalimbali humu nchini ambayo yanatazamiwa kufanya uchaguzi mdogo kabla mwaka huu kukamilika.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga alianza kwa kuhudhuria ibada takatifu katika kanisa Katoliki hapa Kenyenya kabla ya kuhutubia mkutano wa hadhara uwanjani Kenyenya. Awali makabiliano yalizuka baina ya wafuasi wa mirengo yote miwili kwenye kampeni zinazoendelea katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Bomachoge Borabu. Wafuasi wa mgombeaji wa ODM Peter Kimori na wakereketo wa mgombeaji wa chama cha TNA Joel Onyancha wakionyeshana ubabe kwenye kampeni hizo. Raila aliyeandamana na vigogo wa mrengo wa CORD walitumia fursa hiyo katika uwanja wa michezo Kenyenya kuishambulia serikali.
Kuna gavana, si kuna gavana, si gavana ni ana bendera, si mnaona ana bendera. Sasa mtu mwingine anakuja kwenu kusema ati nyinyi pigeni kura ili muingie kwa serikali. Si niuliza yeye serikali gani?
Sasa tumejua Jubilee kidogo, tumeona fruits ya Jubilee. Walichukua kazi namna hii, media wameweka Okingo. Siku hizi kabla hujaandika Kajwang' alisema hivi, lazima uulize cabinet secretary, niandike ama siandike.
Na katika kaunti ya Bungoma, Moses Wetangula alipeleka kampeni zake katika vituo kadhaa kwenye juhudi za kuwarai wapiga kura kumrudisha tena katika bunge la Senate kwenye uchaguzi mdogo unaokuja Alhamisi wiki hii.
It looks like a man's tragedy may be God's strategy. Na mimi nawaambia hii yote tumepitia ni strategy ya Mungu kututayarisha kwa mambo ya kesho.
Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amesema kwamba usalama umeimarishwa katika chaguzi hizo zinazokuja Alhamisi wiki hii.
And this is an appeal or urging all the candidates who are aspiring for the position of senatorial in Bungoma County to come out strongly and condemn any kind of manner of violence that may be emitted by some of their supporters.
Wetangula anakabiliana na mpinzani wake Musikari Kombo wa chama cha New Ford Kenya anayeungwa mkono na kiongozi wa mrengo wa Amani Musalia Mudavadi pamoja na mbunge wa zamani Eugene Wamalwa. Frank Otieno, KTN Leo.
Na michezoni, timu ya taifa ya Harambee Stars pamoja na maafisa wake wasimamizi katika FKF leo walipata fursa ya kumtembelea Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Ziara yao inajiri siku chache tu baada ya Harambee Stars kuibua taji la CECAFA, ambapo Rais Kenyatta aliamuru serikali kupitia Wizara ya Michezo kuchukua jukumu la kumlipa mkufunzi wa Harambee Stars Adel Amrouche.
Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa timu ya taifa Harambee Stars kupata mwaliko kutoka kwa rais wa Kenya kwa zaidi ya mwongo mmoja. Na sababu ya kupata mwaliko kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi ikadhihirishwa wazi.
The biggest gift that we got that day was a report that we got that Harambee Stars had on our 50th birthday given us a present that we have waited for for so many years.
Ushindi wa Harambee Stars unashabikiwa zaidi haswa ikizingatiwa umri mdogo wa wachezaji walioshiriki dimba la CECAFA, na pili ni kwa ushindi huo umekuja wakati Kenya inasherehekea miaka 50 tangu kunyakua uhuru. Hata hivyo, Rais Kenyatta hakusita kuzungumzia masaibu waliopata waandalizi wa CECAFA pamoja na shirikisho la soka nchini FKF katika kuandaa dimba hilo.
It is true, for a long time now, many Kenyans have felt disappointed with their national team.
Kwa muda kumekuwa na ripoti kuwa kocha Adel Amrouche huenda mwaka ujao aiage Harambee Stars, lakini waziri wa michezo Hassan Wario amehakikishia Wakenya kuwa kocha huyo haendi popote.
So mine is just to assure Adel Amrouche that is going nowhere. We're going to deal with all the issues.
La kusubiriwa kwa hamu na gamu, hata hivyo, ni jinsi serikali ya Uhuru Kenyatta itakabiliana na madai ya ufisadi ambayo yanaelekezewa shirikisho la soka nchini kila kuchao. Lin Wachira, KTN Michezo.
Hatimaye mwanariadha Nancy Joan Rotich kutoka kaunti ya Baringo na Boaz Kiprono kutoka Uasin Gishu ndio mabingwa wa mbio za mwaka huu za Safaricom Kisumu Marathon baada ya kuandikisha muda wa masaa 2 dakika 42.34 na kushinda shilingi 200,000.
Mwanariadha Joan Rotich ambaye mwaka wa 2011 alishinda mbio za Venlo Half Marathon na Munster Marathon alishinda mamia ya wanariadha na kuibuka mshindi kwenye mbio za kila mwaka za Kisumu Marathon alipovuka utepe kwa muda wa masaa 2 dakika 42.34 na kushinda shilingi 200,000. Upande wa wanaume, Boaz Kiprono kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambaye alimaliza katika nafasi ya 11 kwenye mbio za nyika za Ndalat Ga licha ya kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye mbio za marathon aliibuka mshindi mbele ya Samson Kibor na Emmanuel Tirop. Joseph Okelo ndiye alishinda mbio za kilomita 6 kwa kuandikisha muda wa dakika 21.20 mbele ya Benson Onyango na Andrew Otieno. Tobias Wor ndiye alishinda mbio za kilomita 4.5 mbele ya George Wor na Dennis Amolo. Victor Ogale, makala ya Utesi, Ugani.
Na mtazamaji, mwaka 2013 umekuwa mwaka mwema kwangu mimi na kwako wewe, na yote ni kwa ajili ya ushirikiano kati yetu hapa katika KTN Leo Weekend, na hiyo mtazamaji, kuhakikisha kwamba tunafanikisha kipindi hiki cha taarifa na makala na burudani. Basi kutoka kwangu nawapatia shukrani, asanteni sana kwa kufanya KTN Leo Weekend kuwa taarifa nambari 1 kote nchini mwaka huu 2013. Natumai mwaka ujao na kuahidi kwamba mambo yatakuwa bomba hata zaidi. Wageni wote waliokuja katika studio zetu kutupambia kochi letu hili kwa muziki, stori za hapa na pale na ushauri, na vile vile makala ya hapa na pale na habari wenzangu Agnes Penda, Mashirima Kapombe miongoni mwa wengine ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakuwa bora zaidi kote nchini. Nasema asante. Nachukua mapumziko KTN Leo Weekend, nachukua mapumziko kuanzia weekend ijayo, tutarudi tena mwaka ujao, lakini taarifa za saa 1 hadi saa 1:30 zitakuwepo. Kwa hivyo utakuwa na wenzangu. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Hadi mwaka ujao basi. Bye bye.